Party kali la The Cruise Beach Party kupitia kipindi chako bomba cha The Cruise cha East Africa Radio litalipuka katika fuko za Mbala Mwezi Mikocheni jijini Dar es Salaam. Party hilo kali na laina yake kwa wajanja wa mjini itapromotion na kwanja hatari kutoka kwa madjs wako wakali wa East Africa Radio, na wazungumzia DJ AD aka Mafuvu na DJ Big Man Kim. Njoo ujirushe kwa kiingilio chako cha shilingi 10,000 tu na milango itakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili usiku. Usikose The Cruise Beach Party Jumamosi ya tarehe 26 mwezi huu wa November katika fuko za Mbala Mwezi Mikocheni jijini Dar es Salaam. Usikose. Wasanii nchini wametakiwa kutumia Kiswahili sanifu katika kazi zao kama hakuna sababu ya msingi ya kufanya vinginevyo. Katibu mtendaji wa BASATA Ghonche Materego, ambaye aliendesha programu maalum ya kuwapa wasanii elimu ya ushairi na utumiaji wa lugha sanifu katika sanaa nchini, amesema kuwa ni muhimu kwa wasanii kutumia lugha sanifu katika kazi zao kutokana na ukweli kuwa wanasikilizwa na watu wengi na ni kioo cha jamii. Aliongezea kuwa wasanii wanatakiwa kutumia lugha fasaha na iliyosanifiwa, ingawa hili haliwabani pale wanapotakiwa kuvaa uhusika katika kazi wanazozifanya, hasa uigaji wa lafudhi na utumiaji wa lugha kulingana na maeneo au mazingira. Msanii wa siku nyingi anajulikana kama Simon Kimani aka Bamboo wa nchini Kenya amesema kuwa hivi sasa anatarajia kurudi rasmi nchini Kenya. Bamboo ambaye ni mwanamuziki raia wa Kenya mwenye makazi yake nchini Marekani amesema kuwa kurudi kwake haimaanishi kwamba ndio anaweka kambi moja kwa moja, bali atakuwa akifanya safari zake za nje ya nchi kuanzia mwezi Aprili mwakani. Msanii huyo amepanga kufanya kazi na wasanii, watayarishaji, makampuni na pia kupiga picha za video, kwani yupo mbioni kutengeneza makala na tamthilia mbalimbali za filamu. Wasanii ambao tayari amepanga kufanya kazi nao wamo Just a Band, Wyre, Angie wa kundi la Tattoo, Jua Kali, Abbas pamoja na Chiwawa ni miongoni mwa wasanii ambao wamenuia kufanya nao kazi. Imeelezwa kuwa bifu limelipuka baina ya wanamuziki maarufu wa kike nchini Uganda Juliana Kanyomozi na Irene Namubiru baada ya hivi karibuni Irene kutajwa kuwa mwimbaji bora wa kike wa mwaka 2011 katika tuzo za muziki za PAM nchini Uganda. Habari zinaeleza kuwa wakati Juliana alivyonyakua tuzo ya mwimbaji bora wa kike mwaka 2008 na kuwa mwanamke pekee kushinda tuzo hiyo, alimtupia madongo Irene na kuwaambia marafiki zake kuwa itamchukua miaka kwa Irene kufikia kileleni katika muziki. Lakini imepita miaka mitatu mpaka sasa Irene ameweza kujizolea zaidi ya tuzo 6, ikiwa ni kuchukua tuzo kwa kibao chake cha mwaka huu kutoka kwenye albamu yake ya Birowozo na kumpiku Juliana. Ukweli ni kwamba katika miaka miwili iliyopita Irene amejizolea sifa na tuzo mbalimbali za muziki, na wakati huo huo Juliana hakuwahi kuchaguliwa kuwania tuzo katika vipengele vyote, haswa katika tuzo za muziki za mwaka huu za PAM zilizofanyika nchini Uganda. Sasa huo ni wivu ama ni nini? Nyota wa kundi la Wu-Tang Clan GZA anatarajiwa kuongeza udhahiri kwenye CV yake kwa kuwa anatarajiwa kuwafundisha wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard mwezi ujao. Nyota huyo wa hip hop atafanya majadiliano kwenye kongamano la weusi Desemba mosi, akielezea kazi yake tangu anzishe bendi pamoja na namna anavyoandika nyimbo zake. GZA ambaye jina lake halisi ni Gary Grice atatembelea pia vyuo vingine vya Marekani kutoa mhadhara, vikiwemo taasisi ya Broad huko Boston pamoja na taasisi ya teknolojia ya Massachusetts.
Naitwa Aisha Madinda aka Mama Minenguo yote, hamna mpinzani zaidi ya mimi. Unaangalia E-News ndani ya Channel 5.
Unaendelea kuangalia EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa, na kweli picha zinazidi kumiminika ndani ya E-News. Nashukuru sana watu wote ambao tuma picha zao nzuri za Hala 5. Okay, usisahau email yetu ni enews@eatv.tv. Yani burudani ni sehemu ya maisha. Kaa ukijua hilo, okay. Mimi Dominic Nyalifa, endelea kutuma picha zako nzuri na zisubiri kwa hamu sana. Alright? Don't forget, I'm with Tigo. Express yourself. E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.